Zamani kabla dola za Kiislamu hazijaanguka, kwa sababu Uislamu ulitawala miaka qurun, Uislamu ukawa unaongoza. Sisi tunaona ajabu, Uislamu kweli uliongoza hivi? Uislamu ulivyokuwa mnyonge, Uislamu uliongoza miaka na miaka, ikawa bendera ya Kiislamu. Hizo nchi zote ambazo kwamba unazisikia ni superpower zilikuwa chini ya Uislamu, na utarudi uongozi wa Kiislamu insha Allah. Sasa wale watu kwa sababu Waislamu ndio wanaongoza, fakanu yatarassaduna ghaflata almuslimin, wanaangalia Waislamu waghafilike waingie. Sio kwamba watu walikuwa wakiona raha bwana, Waislamu wanaongoza. Ulikuwa ulimwengu unatukuta, una harakati, Uislamu unaongoza, uongozi uchukuliwe. Kwa hivyo watu wanaangalia, wanazuru zile state za Kiislamu, kiangalia, lakini kitu wanachoangalia nini? Barobaro. Vijana wanaangaliwa. Ni Msambweni hapa, watu wanakuja wanaangalia hawa barobaro wako vipi? Watu wametuma majasusi, kaangalieni barobaro wakoje? Angalia, hawaangalii wazee, kaangalieni barobaro wakoje? Wakija wanaona barobaro wanafanya musabaka wa Qur'ani, yule asoma aya hizi, yule asoma hizi, watu washindana kwenye Qur'ani. Wakirudi majasusi wakielezea ile hali, wanaambiwa bado bado bado, wakati haujafika bado, kwa sababu ikiwa barobaro wako hivyo, wakati haujafika, rudini wakati mwingine. Haya, watu wakae, baada ya miaka warudi, kaangalieni barobaro wakoje. Wakija wanashindana hadithi, musabaka wa mashairi ya Waarabu zamani. Wakirudi wanaambia tumewapata wanashindana kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mashairi kushindana. Mimi najua mashairi haya, lakini mashairi ya kuongoza, mashairi mazuri. Wakirudi unamwambia la la la, lam yahin waqt ba'd, wakati haujafika bado, subirini. Sisi twasoma hatujisomi, na wako tayari waangalie miaka 20 40, wakae waseme bado. Waliporudi wakati mwingine, hebu kaangalieni barobaro. Wakifika barobaro washindana kucheza miziki, washindana kuimba nyimbo za kina nani, si twa Rayvanny, si Muhammad Mbosso, mimi na yako sijui zikigusana nini nini, wanashindana kila mmoja nyimbo zake anazo fulani ambazo kwamba zijua yeye. Wakarudi na furaha, wakaambiwa habari hii, wakasema haya kwisha sasa, kwisha tuweza tukaingia, kwa sababu barobaro kama wamefikia hatua hii, wamekufa hao, amwat ghairu ahya, wamekufa hao. Barobaro kazi yao ni kushindana nyimbo tu na wasichana kule. Wewe unajua nyimbo ngapi imetoka ya Zuchu, unaijua hii ni mpya, hii ya zamani. Eshi ya khusak, wewe inakuhusu nini wewe? Inakuhusu nini wewe? Sasa ndio ulimwengu huu, ndio ulimwengu wetu huu. Kwani sisi tuna barobaro ambao kwamba barobaro hao katika jamii ni barobaro jina, lakini si chochote. Mbarobaro haziki huyo, hahudhurii mazishi ya watu, wala haleti mchango wa harusi huyo, wala ni yeye ndiye akiingia pale nyumbani ndio tuna wasiwasi. Akiona kitu apita nacho huyo, akiona kijiko apita nacho, kuku amemalizika kwa sababu yake yeye. Na umemzaa, ulipomzaa ukamuita Ali, Ali bimaana mtu aliyoko juu, daraja yake iko juu. Ali ni mtu yuko juu. Said ni mtu ambaye kwamba ni mwema. Saleh ni mtu mwema huyo. Ulimuita wakati huo ulipomzaa, sawa sawa, umetaja baba yako au umetaja nani, lakini umemuita jina zuri, lakini jina lake kalibadilisha, instead of Saidi akwambia itwa Saido, Saido, kwako useme Saido. Na ukimuita Saidi mbele ya barobaro wenzako umemkasirisha, umemkosea sana. Mbona bwana waniita Saidi wewe bwana, wewe hujui jina langu Saido. Ali ni Alex, wewe unaniita Ali, Alex Sheikh. Muhammad jina la Mtume swalla sallam, lakini itwa Modi, Modi. Abubakar Boys Beka, yani ndio ehe. Sasa hapo umemuita jina linalostahili. Sasa barobaro mpaka atengee katika jamii ndio mujtama utakuwa mzuri, lakini barobaro akioza, na sisi ndugu zangu Waislamu, ikiwa hatukai tukazungumza, watu wanakaa wanatuzungumza. La natahaddath annas Yajlisuna wa yatahaddathuna haulana, watu wanakaa wakituzungumza kuhusu sisi. Miaka 20 wanaangalia future, miaka 20, miaka 40, hii jamii itakuwaje? Jamii itakuwaje? Jamii itakuwaje?